Ya Mungu au mambo ya Mwenyezi Mungu, imekuwaje leo amekwenda kwenye siasa? Kuna mambo yaliyonisukuma kuingia kwenye hizi siasa, na mojawapo ya mambo haya nitayataja hapa kwa haraka sana ili yakusaidie kupata mafuta ya kukupeleka unakotaka kwenda na kupata ushindi asubuhi asubuhi. Sawa sawa, eh? Siku moja nina rafiki yangu anakaa bonde la Mpunga Msasani. Nilikuwa sijawahi kumtembelea miaka mingi sana, lakini siku moja akanikaribisha ili nimtembelee, nikaone nyumbani kwake na nione familia yake. Nilipokwenda kuona, nikaenda, ilikuwa mida ya jioni. Nilishangaa sana. Nilishangaa nilipoona mitaro ya maji machafu inayotiririka kwenye nyumba za watu. Na bahati mbaya, wakati namtembelea, mvua ikanyesha, maji mengine machafu yakaanza kuingia ndani ya nyumba. Nikamuuliza huyo rafiki yangu kama tatizo hili ni la nyumbani kwake peke yake. Akaniambia tatizo hili ni la watu wa bonde la Mpunga na ndiyo maisha yao yote tangu miaka mingi. Sikuamini macho yangu kwa sababu niliona jambo ambalo haliwezi kusimlika, haliwezi kuelezeka wala halina maelezo ya kibinadamu. Na ikatokea mwaka ule, wakati ule, nikawa namuuliza mbunge hajawahi kufika huku. Akaniambia mbunge wa eneo hili anaitwa Halima Mdee, na tangu afungie kampeni yake hajawahi kufika hapa. Na nikamwambia alipofika hapa aliwahi kuambia nini kuhusu takataka na mitalo na matatizo yaliyo hapa. Akasema mwaka 2017 alikuja hapa akatuahidi kwamba atatengeneza mitalo, na mpaka leo mitalo iko vile vile, uchafu unaingia ndani ya nyumba za watu, watu wana maisha magumu, watu wana hali mbaya, magonjwa na matatizo mengine yanawapata kwa sababu ya mtu mmoja. Sasa wananchi wa Msasani na Kawe kwa ujumla, nataka kila mtu amnung'unize mwenzake, amuulize unaona nini? Hebu muulize mwenzako unaona nini? Muulize mwenzako unaona nini? Muulize tena unaona nini? Mwambie ninaona John Pombe Magufuli akiwa anaapishwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Muulize tena unaona nini? Muulize unaona nini? Mwambie naona baadhi ya wananchi wa Msasani wamekodisha basi lao wanaelekea Dodoma kumwangalia mbunge wao Gwajima akienda kuapishwa. CCM oye! Muulize tena unaona nini? Mwambie bwana, naona wananchi wa Msasani baada ya Luka kuwa ameapishwa wamekaa kwenye vibanda wanakula nyama choma, wanasema Luka diwani wetu amekwisha kuapishwa, na tunataka mwaka huu Mabwepande kijani, Bunju kijani, Mbweni kijani, Kunduchi kijani, Wazo kijani, Mikocheni kijani, Msasani kijani, na wote tutasema CCM, CCM, CC. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa namwombea John Pombe Magufuli tarehe 28 mwezi wa 10 2020, tumpe sote kura za ndio ili atupe miaka 5 tena ya kutengeneza barabara na flyover zingine. Wangapi tutampa John Pombe Magufuli kura zetu? Punga mikono hewani, sema ya! Sawa sawa. Lakini pia kwa unyenyekevu sana, rafiki yangu mwema, pamoja na kwamba huyu ni mgombea udiwani, lakini mimi na yeye ni marafiki na familia zetu ni marafiki. Na leo jioni amenikaribisha nikale wali na ubwabwa nyumbani kwake, na yeye yuko kama mimi tu. Na mitaa iwe safi na takataka zilizojaa Msasani ziondolewe. Wangapi watamchagua Luka awe diwani wa Msasani? Hebu sema yeah! Luka ameshinda. Sasa kwa unyenyekevu mkubwa uliozidi sana sana, tuna jiwe la mbinguni au mtu wa mbinguni, Askofu Gwajima.
Ambaye kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Kawe. Wangapi watampa Askofu Gwajima kura za ndio? Hebu sema yeah!
Nini basi poro tutu sina chotoro abilaya eti Gwajima kiberiti, Lucas kiberiti, Magufuli kiberiti, tunaimba wote eti maji mwenzake po tucheze kidali huko ulipo salamu zikufikie, yameandikwa maandiko, ukishiba mboga usilambe mwiko, kurudi kwako ni ndoto, akusitakie eti nila naye kwa siku tatu kama mgonjwa wa homa, nikiumwa napona. Dresi nzuri.